إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya niliyotangulia kuisoma ni aya ya 60 ndani ya Suratul Mu'minun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina yu'tuna ma atau, na miongoni mwa sifa njema za waumini ni wale ambao wanatoa katika mali zao wanavotoa, na hata wakafanya matendo mema ya kuwakurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada mbalimbali. Wa qulubuhum wajila, lakini katika hali ya kumwabudu Allah na kufanya ibada zote hizo, wakawa nyoyo zao zina uoga na nyoyo zao zina hofu na wana wasiwasi katika nyoyo zao, annahum ila rabbihim raji'un, kwa kuwa hao bila shaka kwa Mola wao wataregea. Kwa hivyo wakawa hofu yao ni kuwa, je, wakiregea kwa Mola wao siku ya Kiyama, amali zao hizo je zitakuwa zimekubaliwa ili ndio ziwafaidi, ama hazitokuwa zimekubaliwa na wakawa katika wale waliopata hasara. Jambo hilo likawa linawapa wasiwasi na hofu wale waumini pindi wanapofanya yale mema wanayoyafanya. Rawa al-Imam Tirmidhi wa Imam Ahmad ana Aisha radhiyallahu anha qalat, Imam Tirmidhi na Imam Ahmad wampokea hadithi kutoka kwa sahaba Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, qalat, alisema Aisha, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an hadhihi al-aya, nilimuuliza Mtume rehma na amani ziwe juu yake kuhusu aya hii, aya niliyotangulia kuisoma, ya kuwa kwa nini hawa wanaofanya wanayafanya wawe wana hofu. Au humul ladhina, je hawa wenye hofu wanapofanya matendo yao ni wale ambao yashrabuna al-khamra, wanakunywa pombe, wayasriqun, na wanaiba, wayaznun, na hata wanazini, wayakhafuna Allah azza wa jalla, na katika ile hali ya kufanya hayo madhambi wakawa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala asije akawaadhibu kwa hayo madhambi. Je, aya hiyo inamaanisha hivyo? Faqala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, hapana. Yabnata Siddiq, ewe binti ya Siddiq, inama hum, si vinginevyo isipokuwa hiyo aya inawakusudia na inamaanisha wale ambao yusallun, wanaswali, wayasumun, na wanafunga, wayatasaddaqun, na wanatoa sadaka, wahum yakhafuna alla yataqabbala Allahu minhum, na wakawa hao licha ya kuwa wanafanya hayo mema na hizo ibada, lakini wakawa Wanaogopa isije Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwakubalie hizo amali zao, isije Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kukataa kuwakubalia hizo amali zao. Kwa hiyo ndikawa hofu yao kubwa. Sasa wakawa licha kuwa wanafanya amali na hata labda washamaliza kufanya amali hizo, lakini bado hawana uhakika na yakini ya kuwa tushakubaliwa. Kwa jambo hilo la watia wasiwasi. Qala Al-Hasan Al-Basri, anasema Al-Hasan Al-Basri, innal mu'mina, hakika mu'min, jamaa al-ihsana wa shafaqatan, mu'min katika moyo wake na katika maisha yake huwa anakusanya kufanya wema wa shafaqatan, na kuwa na wasiwasi, wasiwasi ya kuwa isije akawa amefanya wema huo na ukawa haujakubaliwa, kwa sababu kukubaliwa amali ulioifanya hiyo ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wa innal kafira, anasema Al-Hasan Al-Basri, na kwa hakika kafiri, jamaa al-isaata wa amnan, amekusanya katika maisha yake na hata katika moyo wake maovu, kwa kuwa anafanya maasi na maovu, wa amnan, lakini katika ile hali ya kufanya maovu hayo yeye ana utulivu kabisa moyoni, wala hana wasiwasi. Hii ni kuonesha ndugu zangu Waislamu ya kuwa yatakiwa Muislamu vyovyote anavyokuwa Allah amempea taufik ya kufanya mema, ima anajitahidi kuswali swala himpiti, Allah alimjalia akawa amefunga mwezi wa Ramadhani na hakuwacha hata siku moja kusudi, na Allah anamjalia akipata uwezo anatoa sadaka na baadhi ya mema ambayo anaweza kuyafanya na afanya, kama kusoma Qur'an, kuleta adhkar na mengine mengi. Lakini katika hali yote hiyo hawi ni mwenye kujisikia na mwenye kuamua kwa sasa mimi ndio nishafaulu, haya mema yote ambayo nimeyafanya yashakubaliwa. Kwa hiyo mwenyewe anajimakia, yani unaweka tik. Ni sawa na kuwa umefanya mtihani na haujamakiwa na mwalimu, wewe tayari ushaanza kujimakia ya kuwa hapa nimepata, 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 nimepata. Haujui utamakiwa vipi. Muumini hawi hivyo, bali ni kuwa licha ya kuwa amefanya yale ambayo anafanya na naamini ya kuwa ni katika ibada njema na ni katika mema ambayo anatakiwa yafanye, lakini anabakia bado hana uhakika, je, amekubaliwa ama hajakubaliwa. Sasa jambo hili la kutokuwa na uhakika linamfanya mpaka awe bado ana wasiwasi. Hiyo ndio sifa ya mu'min. Lakini kafiri na wale waovu unapata kuwa anamuasi Allah, hafanyi mema, kinyume chake anafanya maovu, lakini ana amani wala hana hofu wala wasiwasi, anaendelea kufanya licha kuwa hayo maovu ndio sababu ya Allah kumpatiliza hapa duniani na hata siku ya kiyama kumwadhibu adhabu kali zaidi, lakini akawa hana hofu. Kwa mu'min hafai kabisa kuishi katika maisha yake katika hali ya kuwa hana hofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alimtembelea sahaba fulani, na huyo sahaba alikuwa karibu na kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyo sahaba, hivi wewe wajisikiaje katika hali kama hiyo ambayo unayo? Huyo sahaba akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa hakika mimi nikiyakumbuka mema yangu ambayo nimeyafanya, basi nakuwa na matumaini ya kuwa huenda Allah aliyakubali na ikawa sababu ya mimi kuwa katika maisha mema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia pamoja na hivyo nina wasiwasi na hofu kwa kuwa isije ikawa hayo mema hayakukubaliwa, ama hata yale mabaya yangu ambayo nilikuwa nikiyafanya labda nilitubia na toba haikukubaliwa, kuvikawa sababu ya mimi Allah kuniadhibu. Hivyo ndio vile atakiwa Muislamu awe. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia sahaba huyo ya kuwa Mu'min yeyote sifa hizi mbili hazikusanyiki katika moyo wake isipokuwa huwa huyo ni katika watu wa peponi. Ya kuwa wewe unafanya mema lakini bado una wasiwasi isije ikawa Allah hakubali wema huo. Unatubia kwa maovu yako lakini bado una wasiwasi isije ikawa Allah hakubali msamaha wangu. Basi unakuwa katika hali ile, una matumaini na una hofu. Hivyo ndio vile atakiwa Muislamu awe katika maisha yake yote anaishi hivyo. Qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhi za Allah zaidi yake anasema, kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amal, alam tasma'u ila qawli Allahi ta'ala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Ali ibn Abi Talib radhi za Allah zaidi yake anasema ya kuwa kunu, kuweni, liqabuli al-amal, kwa kule kujitahidi kufanya bidii ili ile amali unayoifanya ikubaliwe, ashadda ihtimaman, muwe mnatilia umuhimu mkubwa zaidi jambo hilo la kuhakikisha kuwa ulichokifanya kimekubaliwa, min al-amal, hata kuliko ile bidii ambayo unakuwa nayo wakati kufanya hiyo amali yenyewe. Kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman min al-amal. Kwa Muislamu anatakiwa si kuwa ukishafanya tu ulichokifanya basi unaona kuwa ushatotekeleza ule wajibu ambao ulikuwa nao na ushajitoa katika lawama. La, bali atakiwa ujiulize bado ya kuwa je, nimefanya lakini nimekubaliwa ama sijakubaliwa? Na kwa vile hauwezi ukawa na hakika ya kukubaliwa, ni siri ya Allah, basi unabakia na asilimia fulani katika moyo wako ya wasiwasi na hofu. Kama vile mwanafunzi anapokuwa amefanya mtihani lakini bado matokeo hayajatoka, licha ya kuwa anakuwa na matumaini ya kuwa anaweza kafaulu, lakini pia anakuwa na asilimia fulani ya kuwa lakini bado sina uhakika, huenda nikadhania hivi na kumbe sivyo hivyo. Dhakara Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi hadithan an Ibn Abi Hatim an Ibn Malik al-Muqri qala sami'tu Aba Darda radiyallahu anhu yaqulu la an astayqina anna Allah taqabbala minni salatan wahidatan ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Ibn Kathir ampokea hadithi hii ambayo ni mawquf, maneno ya sahaba, hadithi ambayo ipokewa na Ibn Abi Hatim kutoka kwa Ibn Malik al-Muqri. Huyu Ibn Malik anasema ya kuwa alimsikia huyu sahaba ambaye ni Abu Darda radhiyallahu anhu akisema, la an astayqina, mimi kuwa na uhakika, ikiwa mimi nitakuwa na uhakika, anna Allah, ya kuwa kwa hakika Allah taqabbala minni salatan wahidatan, ya kuwa Allah amenitakabalia swala moja tu. Jambo hilo la kuwa mimi na uhakika ya kuwa swala yako hiyo imekubaliwa, ahabbu ilayya, hilo kwangu mimi lapendeza zaidi, mina dunia wa mafiha, kuliko kumiliki hii dunia na vilivyomo vyote. Swala moja tu uswali, kisha baadaye uambiwe kuwa hiyo swala yako imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo sisi hatuna mawasiliano na Allah ili atuambie jambo kama hilo. Mtume hayupo ili atubashirie jambo kama hilo. Sasa ina maana kuwa yatakiwa Muislamu asiwe anabweteka na asiwe anajipa max mwenyewe kabla ya kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala majibu ya kile alichokifanya, kama ni kizuri amekubaliwa, na kama ni kibaya na alitubia kuwa amesamehewa. Mzangu Islamu, huu ni ujumbe kwa kila mmoja wetu sisi Waislamu tulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, tunajitahidi katika mema mengi, saum, tunajitahidi katika swala, tunajitahidi katika qiyamu layl, katika kusoma Qur'an, katika kuhudhuria mawaidha na durus, katika kuleta adhkar. Sasa kuna baadhi ya Waislamu baada ya Ramadhani anaona kuwa naona kuwa ni kama nishajaza kikapu changu, haya yote alafu nitoke patupu, hamna, naona nishafaulu, nishavuka mstari. Hayo ambayo umeyafanya kwanza haujui kama umekubaliwa, ndio sasa ikufanye mpaka uanze kushikwa na uvivu. Kwa hivyo, kwa kuwa haujui kama umekubaliwa, sasa Muislamu anatakiwa afanye nini? Kukubaliwa yale mema na hata kukubaliwa msamaha kwa yale maovu ambayo ulikuwa umeyafanya. Kwa kuwa hatuna uhakika, yatakiwa Muislamu afanye nini? Yatakiwa Muislamu sasa ajitahidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amtakabalie amali zake. Na ndio sababu miongoni mwa maneno ambayo masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakiambiana baada ya kumaliza mwezi mtukufu Ramadhan, ile siku ya Idi, ilikuwa kila mmoja akikutana na mwenzake huwa anamwambia kuwa taqabbalallahu minna wa minkum, ani tumuomba Allah atakabalie sisi na hata nyinyi pia yale mema ambayo tulikuwa tukiyafanya mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wa kumwomba Allah kukubalia amali yako. Licha ya kuwa ushaifanya, lakini si tushaifanya kisha ushakubaliwa, la, ni kwa sasa baada ya kuifanya na umejitahidi kuifanya vizuri, sasa unaomba Allah akukabalie, akutakabalia amali hiyo. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo inatakiwa Muislamu aifanye. Lakini baada ya hapo sasa, pamoja na kule kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukubalie hayo maombi yako, ili Allah akubali, ndio akubali ile amali yako, kuna sharti Allah ameweka ya kuwa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwenye Suratul Maida Allah anasema si vinginevyo Allah hawakubali isipokuwa wale ambao ni wacha Mungu. Sasa swali ni kuwa, je, unapokuwa unamwomba Allah akukubalie yale mema yako ambayo umeyafanya, katika ile hali ya kuwa unamuomba, je, wewe ni katika wacha Mungu ambao Allah atakukubalia dua yako ili akukubalie mema yako? Ucha Mungu, ndugu zangu Waislamu, ina maana kuwa ni kuyafanya yale maamrisho ya Allah na kuepukana na makatazo ya Allah. Huu ndio ucha Mungu. Sasa ina maana kuwa huwa ni hatari kubwa kwa Muislamu ya kuwa baada ya Ramadhani aregee kuwa muovu. Sasa unapokuwa wewe muovu, yale mema yako kwanza ambayo umeyafanya haujui kama yamekubaliwa, tayari ushazama katika uovu. Watarajia kuwa hata unapomuomba Allah akukubalie hiyo dua yako, Allah ataizingatia. Lakini sasa yale mema ulikuwa ukiyafanya tayari umeshayaacha na hauna hakika kama umekubaliwa. Je, unaona kuwa ni jambo la busara hilo? Hatua ya pili, ndugu zangu Waislamu, ambaye atakiwa Muislamu afanye baada ya kufanya amali yoyote ambayo ni akheri, anatakiwa Muislamu sasa asiache kufanya amali hiyo. Kwa nini asiache? Ni kwa sababu ya kuwa huenda kile ulichokifanya hakikukubaliwa, kisha kile ambacho sasa unajitahidi kufanya baadaye kikakubaliwa na kikakuokoa. Nani ambaye ana uhakika ya kuwa saumu yake ndani ya mwezi wa Ramadhani ilikubaliwa kisha itamsaidia? Hakuna. Sasa huenda labda ile saumu ya Ramadhani pia isikubaliwe, lakini ukafunga siku sita zikakubaliwa zikakuokoa. Ukafunga Jumatatu ikakubaliwa ikakuokoa. Ukafunga Alhamisi ikakubaliwa ikakuokoa. Nani ambaye ana uhakika ya kuwa qiyamu layl, tahajjud alizokuwa kisimama Ramadhani zimekubaliwa? Hakuna. Lakini huenda zisikubaliwe, lakini kwa sababu ya kutoacha amali njema ukaendelea kufanya hivyo hivyo, basi baada ya Ramadhani ukafanya qiyamu layl ikakubaliwa nikakuokoa. Swala za faradhi, labda kuna swali zisikubaliwe, ukaswali baada ya Ramadhani zikakubaliwa zikakuokoa. Ulitoa zaka na sadaka Ramadhani zisikubaliwe, uende ukatoa baada ya Ramadhani zikakubaliwa na zikakuokoa. Sasa hii ina maana kuwa Muislamu maadamu bado hauna hakika ya kuwa ni katika amali zako zipi zilizokubaliwa, je, ni zilizopita ama ni zile ambazo utafanya baadaye ndio zikubaliwe? Hasa takiwa uendelee kufanya mpaka kifo chako. Sasa hapo ndo utakuja kujua Ya kuwa je, ni zipi zilizokubaliwa na je ni zipi ambazo hazikubaliwa. Sasa hapo ndio utajua kuwa kumbe ulifanya jambo la busara, kwa kuwa pengine lau kama ungebweteka ukaacha kufanya amali njema baada ya Ramadhani kumalizika, kumbe hata zile amali zingine zilikuwa hazikubaliwa. Kisha zile ambazo ulizifanya baada ya Ramadhani ndio sasa Allah akazikubali, na sasa ukaziona mbele yako zinakuokoa na hatari ambayo ilikuwa iko mbele yako. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa alama za kuwa Muislamu yale ambayo aliyafanya yamekubaliwa ni yeye kuendelea na hayo mema. Lakini alama ya kuwa ule alifanya mema lakini labda hayakubaliwa, miongoni mwa alama ni kule kuwa sasa haya mema anayakata, anaendelea nayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni hatari kubwa kwa baadhi ya Waislamu ambao tayari washajiamulia ya kuwa Ramadhani imeisha na mimi pia nishamalizana na ibada. Ni hatari kubwa kwa Muislamu kujiamulia uamuzi kama huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao amali zao njema zinakubaliwa, na pia tujalie miongoni mwa wale ambao wataendelea kufanya amali njema licha ya Ramadhani kumalizika. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan, yeyote atakayefunga mwezi Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafunga siku sita baada ya kumaliza Ramadhan ndani ya mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahr, huyo atakuwa ni sawa na alifunga mwaka mzima. Mwezi wa Shawwal, ndugu zangu Waislamu, sahihi ndio tunaingia, tuko wiki ya pili. Kwa ina maana kuwa hata yule ambaye bado hajafunga sita bado ana nafasi, tena nafasi ya kutosha ya kufunga mpaka amalize. Na kama tulivyosema ni kuwa haitakiwi Muislamu anapopata fursa yoyote ya kufanya wema uchezee fursa hiyo. Na ni kwa sababu ya kuwa hauwezi ukajua labda hiyo fursa ambayo iko mbele yako ukiitumia vizuri ndio itakuokoa. Kinyume na kubweteka ukidhania kuwa tayari nishafanya, sasa hii sita itanisaidia nini ikiwa Ramadhani nzima nimeifunga? Aliyekwambia Ramadhani umefunga yote kisha imekubaliwa ni nani? Ndio useme kuwa sasa wewe unajiamini na hiyo Ramadhani nani? Hamna. Kwa inawezekana hata Ramadhani mbele ya Allah isikusaidie kwa kuwa labda haikubaliwa, lakini hii sita ukafunga nikakusaidia. Hivyo hivyo ndugu zao Waislamu, pia baada ya hata ya sita pia kuna saumu ya Jumatatu na kuna saumu ya Alhamisi, kuna saumu nyeupe ayamul bidh, siku nyeupe katika kila mwezi. Kuna saumu ya Daud, kufunga siku moja na kuacha siku moja. Kuna saumu ya vijana, saumu shabab, kwa wale ambao hawajaoa na ni kwa sababu ya kuwa hawana uwezo bado wa kuoa, basi Mtume pia amwambia kuwa wafunge ili saumu iwapunguzie matamanio. Hizi zote ni saumu ambazo Muislamu anaruhusiwa kufunga. Lakini pia hivyo hivyo swala, Muislamu hafai kabisa kuwa baada ya Ramadhani kumalizika tena haonekani msikitini swala za faradhi, si adhuhuri, si alasiri, si magharibi, si isha, si asubuhi, eti Ijumaa peke yake ndio aonekane msikitini. La hasha wakalla, bali anatakiwa ajitahidi kila swala awai kama alivyokuwa akiwahi kila swala Ramadhani. Na ni kwa sababu hauna uhakika ya kuwa je, swala zako za Ramadhani ndio zitakuokoa ama hizi ambazo sasa umeamua kuziswali na umeamua kuwa hutaziacha kabisa ndio zitakuokoa. Tulikuwa tukiomba msamaha katika madhambi yetu tuliyofanya ndani ya Ramadhani, usiache kuomba msamaha hata baada ya Ramadhani. Na ni kwa sababu hujui ya kuwa baada ya kuomba msamaha huu msamaha ulikubaliwa ama bado inatakiwa uendelee kuomba msamaha, huenda utakaoomba baada ya Ramadhani ndio ukakubaliwa. Kwa yote haya ndugu zangu Waislamu, ni mambo ambayo yatakiwa Muislamu ajitahidi na ajue kuwa anapoweka mbele ya macho yake fikra kama hizi, ndio atakuwa bila shaka katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika aya ya pili baada ya aya ambayo nimelisoma, Allah akasema ulaika, wale ambao wakifanya mema wanafanya na huku wana hofu ya kuwa hawajui wamekubaliwa ama hawajakubaliwa. Allah anasema ulaika, hao yusari'una fil khairat, ndio wale ambao sasa huwa wanafanya haraka kwa kufanya mema, wa hum laha sabiqun, na utapata katika mema hayo wanashindana, hawajibakishi nyuma ama kukaa kitako wakitegemea yale ambayo wameyafanya, la, bali utawapata kuwa kwa sababu hiyo wanafanya bidii kila kukicha kufanya mema, kwa sababu hawajui kuwa je, ni yale yaliyotangulia ndiyo yamekubaliwa yakawasaidia, ama ni yale ambayo yanafanya baadaye ndiyo yatakubaliwa alafu yawasaidie. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanadumu katika amali saleh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.